Mgomo wa madaktari umeingia siku ya 9 leo huku maandamano yakiandaliwa jijini Nairobi na mjini Eldoret. Aidha, viongozi wa wahudumu wa afya wamesema kwamba hawatalegeza kamba hadi matakwa yao yaangaziwe. Seth Olale ana maelezo zaidi.
Kwa siku ya 9 mfululizo, mgomo wa madaktari umeshuhudiwa kwenye hospitali mbalimbali nchini, huku madaktari wakiandamana wakidai haki yao. Jijini Nairobi, madaktari waliandamana hadi katika makao makuu ya Wizara ya Afya, huku wakikashifu Waziri wa Afya Susan Nakhumicha kwa kupuuza matakwa yao.
That none of us will yield to their threats. We will stand firm. Because we know when we are united, when you are united, we will not beg, but we will bargain. We will not beg, but we will bargain. They will have to post interns.
Mjini Eldoret, maandamano yaliongozwa na katibu mkuu wa KMPDU eneo la Bonde la Ufa, Jackson Kimonzi.
Tukasema tuta. Kwa hivyo tutarudi kazi siku ambayo watafanya hayo mambo.
Aidha, katibu mkuu wa KMPDU eneo la Nyanza, Aggrey Orwenyo, amesema huduma za afya zimesitishwa katika eneo hilo.
The CS, Madam Susan Nakhumicha, she is not serious with her docket, and she's actually taking the doctor's strike as a small issue.
Na tukawaambia tuko tayari kukaa chini kusikizana, kuongea, lakini hii maneno ya watu kuacha kufanya kazi, hata wakati utaanza kufanya kazi, ile kazi ambayo haukufanya, yule mgonjwa ambaye alikufa, yule mgonjwa ambaye hakupata dawa, hatarudi uhai kwa sababu tumesikizana. Na kwa hivyo mimi sioni haja sana sana, hii serikali yetu ni serikali ya kusikizana.
Huku wito ukiendelea kutolewa kwa Wizara ya Afya kutoa suluhisho kwa haraka kuhusu mzozo uliopo, bunge vilevile linatarajiwa wiki ijayo kuandaa kikao rasmi ili kujadili swala hili. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.